Na mimi nifanye aje?
Mimi ndio nilipata.
Rashid pia inafaa urudishie mwenyewe pesa zake because Eda unajua kabisa anahitaji.
Hawa ndio wanapora pesa zenye niko natengeneza huko, wanachukua wakienda huko na hii vitu zao hizi za ujinga.
Hao ndio nilienda kushikana na wao sasa, ndio hao sasa wanakukunjia.
Leo wana kwa nguvu wana kwa bado unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Mamake Joy na kando yangu hapa ni mtu mbadi kabisa Rashid. Na mnavyojua Rashid pia safari yake ya Marekani iliahirishwa because the flight was cancelled na vitu vingi sana vimehappen. Na yeye pia mwenyewe daktari alimuonya kabisa akamwambia zile pesa ambazo ako nazo kwa Eda ambazo ni 3 million anafaa arudishe because unajua pia daktari si mtu ambaye anaegemea upande mmoja, hapana. Daktari mtu ambaye ako na ukweli na daktari ni mtu ambaye anahitaji kila kitu kiwe vile yeye anahitaji, na kando na vile yeye anahitaji, yani kuna ile kitu inaitwa satisfy everybody's heart, yani yeye anahitaji kila mtu aridhike roho yake na kila kitu kiwe fresh barida. So niko hapa by the way na mamake Joy unavyomwangalia ameleta vitu vingi sana ambavyo singetamani viwe, lakini ni maisha bwana, na ndio hivyo sasa, mambo yamekuwa mambo. That's why nimewatafuta tena hapa wote wawili tupige story tujue ni kwa nini vitu vinavyokuwa hivyo. Na pia Rashid amegundua kweli nyumba yake mazagazaga yamehappen mengi sana. Kwa kweli si kitu ambacho angetamani kiwe, lakini of course it has happened. So what will we do? Still we have to push and do everything in a right way na kila kitu kijulikane zaidi. Inakuwaje Rashid?
I mean, niko fresh bro.
Kwa fresh barida.
Kabisa kabisa.
Yeah, bro najua kabisa labda una stress sana because wewe mwenyewe ulikuwa ushapanga vizuri kwenda Marekani na bado haija happen because vitu vingi vimehappen hapo katikati, lakini pia mengi vingine vya kujitakia wewe, lakini pia una feel aje?
Hakuna kitu ya kujitakia. Kujitakia nimejitakia kitu gani? Hmm? Hakuna kitu nimejitakia. Vitu zikikuja kama mistake zinakuwa kama mistake. Na zile happen zile happen, lakini hata zi happen aje, mi automatically nitaenda. Hmm? Kuna vitu mingi zenye zimezuiliwa kama za huyu msichana Eda. Akazuia hizo sijui kwenda kuzuia kuna safari nje sijui anadai 3 million. Hizo ni vitu za kawaida tu. Sasa si ati kuna vitu zime happen. Alafu apart from that chenye kimeleta hapa leo ni ya huyu Mama Joy.
Okay, so Mama Joy, uko aje?
Niko poa kabisa mwanangu.
Uko fresh barida?
Niko poa kabisa. Niko poa.
So unajua Mama Joy kweli, yani unajua umezingua sana kusema kweli, na kuna vitu vingi sana umefanya visio vya kufurahisha, na mimi I thought maybe you changed everything, na kwa kweli I never thought maybe utakuwa tena kwenye hii situation ambayo uko, because yani umefanya mpaka mtoto wako pia amekuwa na zile tabia zako kabisa.
Sasa unajua Ramo, saa zingine mi nafikanga mahali hata nakosa kuelewa maneno, sababu each and every time you are here, mara kuna hii, mara kulifanyika hivi, kulifanyika hivi, hii mambo yote inakuanga ya nini? Hmm? Juu hata mambo zingine zinakuanga za kuwekelewa. Hmm? So mimi huwa sielewi shida inakuanga wapi.
Sasa hivi unasema kila kitu niko kelele.
Mi nilibadilika kitambo wakati nilipokuwa nimegonjeka miguu, nikawa nimekuwa punda. Mimi nikaomba msamaha na mambo ikakuwa sawa. Sasa sijui ni nini tena tunaongelea hapa.
Mambo haijakuwa sawa. Mambo kukua sawa haijakuwa sawa. Wacha nikwambie, ndio ukitaka mambo ikuwe sawa Mama Joy, mimi nakupea hii ni ultimatum. Na naongea sasa na sitarudia. Mambo haijakuwa sawa vile unafikiria.
Sasa ni wewe unaongea hivyo Rashidi sasa?
Si ungoje chenye unajua si unajua mambo haijakuwa sawa.
Wewe unaongea hivyo sasa?
Si mambo ingekuwa iko sawa haungekuwa uko hapa.
Haya.
Unaleta vurugu, sijui unasumbua, umekuja kwa hii nyumba unasumbua, alafu kitu chenye nimetaka.
Sawa. Unajua hata nikwambie kitu moja. Ukishika mtu mkono hivi, umuvukisha kwa mto, akifika pale anasemanga yeye ndiye amejivukisha. Sasa ona venye unaongea. Unaongea ni kama mtu mwenye hajielewi venye anaongea. Hebu msikize Ramo venye anaongea.
Yaani sasa yani unamaanisha umenivukisha mahali popote?
Anasema nini?
Kuna mahali umenivukisha?
Mimi nimekushika mkono venye uonangi.
Sasa hawa watu wako na shida gani jamani?
Rashidi uonangi. Ona venye maneno yangu imeanza kufanyika. Nimekuwa nimekushika mkono lakini uonangi wewe Rashidi. Uonangi hivyo. Ona sasa mara he, mara he.
Wacha mimi hii yenye unaongea mimi Lamu, wacha nikwambie kitu moja.
Hebu ona sasa.
Mimi chenye huyu Mama Joy anaongea mimi sitaki kusikia. Chenye nataka ni pesa, nataka uko na pesa zangu 1 million shilling.
Wacha nikwambie saa hii. Sasa ndio utajua kuna mahali nilikuwa nimekubeba Rashidi. Ndio utajua kuna mahali nilikuwa nimekubeba.
Kumaanisha kuna mahali unaniendea.
Hakuna mambo ya kwenda, but sasa hii ndio utaamini kuna venye nimekuwa nikimekubeba.
Sasa kama unamaanisha nini ukisema ati kuna unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Sijui unasema nini?
Wewe unasema sasa maneno yangu mambo yangu inaenda vibaya, ulikuwa umenishikilia.
Mara milioni. Hii milioni imetoka ya wapi?
Kumaanisha kuna mahali ulikuwa unaniendea?
Mara milioni, milioni imetoka wapi?
Au kuna pesa yangu?
Sasa hebu nikuulize, mimi ni mamake bibi yako, ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
So ngoja kidogo kwanza niulize.
Sasa hii pesa
So Joy bado ni bibi yako? Because umesema ni
Aliyekuwa.
ni bibi yake, wacha venye ati aliyekuwa ni bibi yake, ni venye hawezi sema, hawezi sema mbele ya kamera, ni bibi yake. Hmm?
Hii milioni yenye unaongelelea.
Nasema aliyekuwa.
Sawa sawa.
Na mimi chenye nataka ni pesa.
Endelea tu kumkana.
Uko na shilingi 1,000,000.
Endelea tu kukaa na huyu msichana, lakini acha nikwambie, huyu msichana ni wako mpaka wakati mtakapo.
Kumaanisha kuna mahali ulinifunga.
Hakuna kukufunga, nimekufunga.
Na unamaanisha jisiwezi nikaachana na Joy?
Bora tu ulimuoa. Bora tu ulimuoa. Na sasa hii mambo ya pesa unasema ati 1 million. Hii million niko nayo ni ukweli. Nilichukua nikafanya shughuli zangu. Kwa hivyo jua pesa ziko, tulichukua na tukafanya shughuli zetu.
Yaani unajua huyu mtu anaongea nini?
Kwa hivyo acha kushinda ukisema mambo ya pesa.
So ngoja Mamake Joy. Unajua
Ukikaa na mtoto wangu bila kutusaidia. Tuliona tujisaidie.
Kuwasaidia, unakuja unachukua milioni 1, wewe ushaishika milioni 1, milioni 1 wanakuwa wanaokota milioni.
Tuliona tujisaidie sasa. Tuliona tujisaidie.
Milioni pesa ya kuokota.
Enda ukapata mahali penyewe.
Alafu unasema ati nilichukua milioni, utaenda utaishi na huyo mtoto.
Pesa tulichukua tukafanya shughuli. Wakati ulienda Marekani ulikuwa unataka tusurvive aje hapa? Lazima tungetafuta njia ya kusurvive. Ulikuwa unataka tuishi aje? Mtoto ndio huyo amezaliwa, bibi yako ndio huyo, hakuna chenye unamtumia. Yaani ni kama it's like she doesn't exist.
Huyo mtoto ni wangu. Ni mtoto ni wangu.
Tusilete mambo ya mtoto,
Sasa tusipoleta hiyo mambo, na mbona unachukua pesa zangu?
tusilete mambo ya mtoto hapa.
Unachukua pesa, enda utafute Kevo.
Lakini pesa tulitumia.
Enda utafute Kevo. Kevo ndio maskini huko akuja kupea pesa. Sielewi Kevo. Enda mtafute penye Kevo alihamia, alienda akupee pesa.
Wewe jua tu ulioa mtoto wangu na utakaa na yeye upende usipende.
Mtoto nilisikia ni wa Kevo, si ndio? Si nilisikia mtoto wa Kevo.
Unajua mimi nimewapa muda muongee, lakini nahisi kama mnaanza kuargue na mimi sitataka ifike level ambayo nahisi kuwa mna argue, sawa?
Hapana, ni venye ananikasirisha huyu. Ananikasirisha.
Mamake Rashid, Mamake Joy, sorry. Mamake Joy, ni kweli umesema una pesa zake 1 million, si kweli?
Anipe.
Pesa niko nayo.
Anipe.
Tulichukua na nikafanya shughuli zangu.
Saa hii niko na shida za pesa, nahitaji pesa. Hizo na utatoka kwa hii nyumba.
Utaiona ng'o?
Ngoja.
Utaiona ng'o?
Hii nyumba utatoka kama utanipea pesa zangu.
Sitatoka nyumba. Sitatoka aje? Hiyo pesa utaiona ng'o, bora tu uliwa mtoto wangu.
Unajua mimi nataka tuongee kwa utaratibu tuweze kuelewana. Rashid, tafadhali punguza hasira. Mamake Joy, tafadhali punguza hasira.
Hapana, ndiye analeta mambo zenye hapa sielewi.
Kuna kitu ambacho nafaa niwaulize kila mtu.
Tu pesa ati
Wewe mwenyewe umekubali una 1 million, si ndio? Na wewe mwenyewe sasa kiburi ambacho uko nacho unasema kuwa utampa zile pesa, na yeye mwenyewe kabisa ni pesa zake. Mbona usimpatie Rashid pesa zake aridhike na achane na wewe?
pesa tulitumia.
So in such a way.
Alituacha hapa.
Mlitumia aje 1 million? 1 million ni shilingi 20.
Hii 1 million.
Wewe unachukua 1 million pesa yako.
1 million pesa kidogo sana.
Okay, mlitumia aje?
1 million pesa kidogo sana.
Nielezee vile hizo 1 million zilitumika.
Tumelima na huku, na ukitaka hata tukupeleke tutakupeleka mahali tumekuwa tukilima.
Kulima.
Kwa hivyo kama unataka pesa yako ungoje hiyo mazao yenye iko kwa shamba itokelezee ndio tuweze kuuza tupate pesa yako. Si ati tulikula na mdomo.
Mlichukulia pesa zangu kwenda kulima nazo. Ulikuwa umeniuliza hizo pesa.
Tulienda kulima.
Mnakuja mnafanya hizo vitu zenyu alafu mnachukua pesa.
Lazima tungefanya hivyo.
Mnaharibu pesa namna hiyo.
Jua unaenda unasahau na bibi yako. Unasahau na mamake bibi yako. Ama unadhani huyo mtoto alitoka wapi?
Unajua Joy ametengenezwa, ametolewa pembe, na ukiendelea kuwa na kiburi sidhani kama daktari atakusamehe because
Hakuna venye daktari anaweza fanya nini?
mimi napenda sana tu.
Hii ni kiburi yenye analeta kila siku. Hii ni kiburi.
Daktari anaweza fanya nini?
Tumezoea hizi yaani kweli unakuja tu unachukua milioni 1, unapanga na msichana wako, mnachukua milioni 1 tu alafu unaniambia nyefu nyefu.
Lazima tungejipanga. Ulikataa kutupanga, lazima tungejipanga Rashid, acha nikwambie hivyo. Na nimekwambia si ati tumekataa kukupea pesa yako.
Na mbona mlichukua kwa njia ambayo si taratibu?
Iko kwa shamba.
Sijui mliiba documents, sijui mkaenda mkatoa kwa bank, hata mimi sielewi vile hizo pesa mlichukua namna gani 1 million?
Pesa yako iko kwa shamba, tumekataza.
Unacheza na 1 million? Okay, sasa hivi ulichukua milioni, ulibakisha ngapi sasa hivi?
Niko na pesa tu kidogo yenye imebaki. Pesa tu kidogo.
Pesa kidogo ni ngapi?
Niko na 150,000, hiyo ndio imebaki. Hiyo ingine yote iko kwa shamba.
Nikuulize, only 100, only 150,000 kwa 1 million.
Na si ati Ramo, acha nikwambie, hiyo kwa 1 million niko na 150 na hii pesa iko kwa bank. Hii ingine si ati nikupotea imepotea. Nimesema tulichukua shamba, tukakomboa, tukapanda mimea na hiyo mimea iko almost kutoka.
Hiyo shamba mlitoa wapi?
Tulikomboa, nikukomboa, tulikomboa.
Mlikomboa? Unajua nita make sure nitafuta hata title deed za hizo shamba zenye unasema.
Na tulikomboa
Kama mlilima mlinilimia. Juu hamwezi mkachukua pesa yangu wewe na msichana wako, msichana wako ndio huyo sijui alizaa na nani huko.
sasa wewe kuwa tu mpole. Kuwa acha kusema mambo ya kuzaa sijui nini sijui nini.
Alafu unakuja kuniletea hiyo nini?
Wewe kuwa mpole, mali itoke kwa shamba, tukuje tuuze tuweze kukupea pesa yako. Kama hiyo tu ndio inaweza kukuridhisha.
Utafanya watu waseme nimekosa adabu kwako.
Lakini si hujakata miguu, hujakata mikono, uko na macho, si uende ukatafuta pesa zingine.
Na mbona wewe usitafute pesa kama unajua kutafuta?
Nenda ukatafuta pesa ingine.
Na mbona wewe usiende ukatafuta?
Sasa huyu nini nasumbuanga huyu sasa? Nini namsumbuanga? Mimi nilikuwa nimekuweka hapa lakini ukaona it's like sikusaidii. Sasa ona, unajaribu sasa kufuata milioni 1 ndio unashinda ukifuata fuata sasa. Hebu ona. Marekani huwezi enda saa hizi. Ndio maana unafuata fuata 1 million. Kwani 1 million inatoshana hivi? Kitu inatoshana hivi ndio unashinda ukifuata fuata.
Wewe kama milioni pesa kidogo.
Wacha nikwambie Ramo. Wacha nikwambie Ramo.
Lakini unajua wewe bwana.
Huyu kijana nilikuwa nimempenda sana kama tu mtoto wangu.
Juu ameoa mtoto wangu. Lakini akajifanya venye yeye anajua sana. Na mimi nikasema hata tu nimwachilie. Sasa ndio huyu. Ndio huyu. Ni venye tu hawezi kuonyesha ananyenyekea kwangu.
Unamaanisha nini? Unajua hizi matatizo huenda Lamo.
Lazima unyenyekee kwangu.
Huyu matatizo lazima ninyenyekee, mimi ninyenyekee kwako ukichukua pesa.
Wacha kukuja na kiburi yenye na utanyenyekea.
Kumaanisha huyu mtu unaona, wacha nikwambie. Huyu ni kama alinipangia hizi vitu zinaendelea, huyu ako na mkono ndani yake. Juu hawezi akaniambia alikuwa amenishikilia, hawezi akaniambia bila yeye siwezi nikafanya nini.
Uko wapi?
Wapi wapi?
Hebu niletee tu maji ya kukunywa hapo.
Wewe kaa hapo, hutatoka kwa hii nyumba bila hiyo pesa.
Niletee maji ya kukunywa hapo.
Unajua mimi kitu ambacho nahitaji ni kila mtu apate ukweli na uhakika wake. So unajua Mama Joy ukiwa unaongea hivyo sio vizuri. Mama pia Rashid ukiongea hivyo the same same thing the way you are talking, ukweli utajulikana. Ni sawa unahitaji pesa zako, lakini sasa unajua tuwe watulivu. Mama Joy, utarudisha hizo pesa lini?
Yes. Hiyo pesa nitarudisha wakati mimea itakapotoka kwa shamba niweze kuuza.
Isipomea, isipotoa mazao.
Lazima. Hiyo imetoa mazao, iko almost. Hiyo mazao iko almost kutoka kwa shamba.
Basi kama ni hivi utaguza mazao yote. Nita make sure nafuatilia hiyo mambo
No, bro,
Mimi ndio nilipanda.
Sasa na mimi nifanye aje?
Mimi ndio nilipanda.
Rashid pia inafaa urudishie mwenyewe pesa zake because Eda unajua kabisa anahitaji pesa.
Hawa ndio wanapora pesa zenye niko natengeneza huko, wanachukua wakienda huko na hii vitu zao hizi za ujinga.
Hao wenye walienda kushikana na wao sasa ndio hao sasa wanakukunjia. Hao wenye walienda kushikana ndio maana hata ukasahau na Joy wako. Hao wenye sasa ndio hao wameanza kukuja.
Nilisahau na Joy. Mimi nilisahau na Joy.
Kwani ndio tufanye hii shughuli yote ya kutafuta hii pesa ndio tuanze kulima. Si ulisahau na sisi? Ukasahau na Joy bibi yako. Pia mamake uweze hata muangalia.
Joy si bibi yangu. Joy si bibi yangu.
Sasa hata ni kwa utaona yenye hujawahi ona wewe.
Aliyekuwa. Aliyekuwa.
Utaona chenye aliyekuwa.
Fanya hivi. Ngoja nikuulize, unarudisha hizo pesa urudishi?
Huyu anaongea nini?
Nakuuliza swali simba Mama Joy, unarudisha hizo pesa urudishi?
Ramu, hata nikwambie, mimi nakupea heshima sana. Pesa tutarudisha. Nimemwambia angoje pesa itoke kwa shamba.
Haya, ndio nakwambia hizo
Tutarudisha pesa. Sisi hatuna maneno.
pesa unarudisha lini?
Hatuna maneno.
Nataka pesa immediately. Juu mimi niko na shida ya pesa.
Tuko miezi 3. Miezi 3 ikiisha hivi pesa yako tunakupea.
Miezi 3 mimi kama nimekaa hapa bado.
Sasa
Ningoje miezi 3, nikaa hapa miezi 3 nimengoja pesa unatoa.
nataka tufanye nini? Nataka tufanye nini? Tutafanya aje?
Enda ukope mahali penye unaweza kopa pesa mnirudishie pesa.
Hakuna mahali naweza kopa. Hakuna mahali naweza kopa.
Unajua unaongea hivyo unaweza kosa kutoka kwa hii nyumba.
Nitoke kutoka. Nikose kutoka aje?
Unaweza kosa kutoka kwa hii nyumba.
Nashindwa hata nikwambie. Ile siku yenye utainama kuniomba tu msamaha. Juu mara sijui ukuje tu, mimi ni mama yako. Kuja tu niombe msamaha. Ndio maisha iweze kukua laini. Lakini ukiendelea hivi kila mahali itakuwa kombo.
Mimi wacha nikwambie kitu moja Mama Joy. Mimi nakwambia na nakwambia kinagaubaga. Mimi sikuamini hata pengine wewe ndio unaniroga hizi vitu zangu zote. Wewe pengine ndio unaniroga. Wacha nikwambie kitu moja mama, mimi najua tu ni kama wewe ndio umesimamia hizi vitu za kuniroga na kufanya mambo yangu isiendelee. Juu mimi sikuamini.
Kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Na hii mambo yenye inaonyesha saa hii, wacha nikwambie kitu moja. Napigia saa hii daktari.
Hebu mpigie, nangojea mpigie.
Napigia daktari, si ati nini, si kesho ama lini, napigia daktari.